Haleluya! Sote tumshukuru Mungu kwa wema wake. Ametupa uzima, ametupa amani, ametuponya na magonjwa na kutuondolea mambo mazito, shida zilizoshinda wenye uwezo na akili wa dunia. Lakini sisi kwa wema wa Mungu tumeokolewa. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako Bwana. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Umetupa amani Bwana maishani mwetu. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Umetusamehe na dhambi.
Je, mna amani?
Amen.
Naamini tuna furaha nyingi sana sote
I believe we have a lot of joy, all of us,
kwa Mungu wa mama mwanzilishi
to our God of the Founder Mother,
kwa kutulinda kwa maombi ya mtumishi wake
for securing us together with his servant, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu
Mzungu.
mpaka tumekusanyika pamoja jioni ya leo
Until today, we have gathered again together here.
baada ya idhini kuipata, baada ya kupewa idhini hiyo ya kusanyika,
After being permitted to gather,
baba yetu wa taifa.
our Father of the nation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumelindwa.
We have been secured.
Kilichoko kukaa kwa masharti.
What is there now is to live according to the precautions.
Masharti tunayajua,
You know all the precautions.
si mageni kwetu.
They are not new to us.
Ukija kanisani barakoa uko nayo.
When you come to church, you must have your face mask.
Amen.
Amen.
Kwa usalama wako
That is for your own safety and the safety of another person.
na usalama wa mwingine. Haleluya.
Hallelujah.
Maana vita viko duniani,
Because the fight is in this world.
tutapigana navyo.
We are fighting against it.
Hata ukiona leo wewe huko umefikia siku ya leo,
Even if you see that you have come to this day, it is something worth thanking God.
ni jambo la kushukuru Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo masharti tunayajua.
We all know the precautions.
Unapoingia kwa gate
When you entering the gate,
kuna kipima joto pale.
there is a thermogun there to test your temperature.
Kama joto lako liko sawa,
If your temperature is okay, that is all right.
haya ni sawa, na kama haliko sawa, tuna maagizo tuliagizwa.
And if it is not okay, there are some conditions that will be given.
Sasa tukishika masharti na kuenda kwa hayo, tutakuwa salama,
So if we take all the conditions and go according to the conditions, we shall be very safe.
kama vile ambavyo tumeyashika
As now we are upholding the conditions, and we have been very safe up to date.
na tumekuwa salama mpaka leo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo unapoingia kwa gate, tuna mfereji mingi pale
So when you're entering the gate, there are several taps there.
ya maji
There are several taps there running water.
na sanitizer iko pale,
And the sanitizer is also there.
uwe na barakoa yako.
You should have your face mask with you.
Amen.
Amen.
Kujilinda wewe mwenyewe na mwingine.
You have to protect yourself and also protect others.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tutakuwa salama.
And we shall all be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa usalama wa taifa letu
Safety of our country and the whole world.
na dunia nzima. Vile ambavyo amekulinda wewe na mimi,
The way he has protected you and me,
mwingine nawe awe salama,
the other should also be safe.
usiwe sababu ya mwingine naye asiwe salama.
We should not be a reason for another one not to be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa
So we have been brought together,
na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
and the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, has a lot of joy,
Ana furaha kubwa na Mungu anaendelea kumtia nguvu.
and God continues to strengthen him.
Ni vile amesema jioni ya leo, haya endeleeni,
That's why he has said today you may go on, you may begin.
anzeni. Amen.
Amen.
Lakini ana neno ametupa
But he has a word that he has given us.
ili tuende kwa hilo,
So let us all go to that,
alafu tuende nyumbani.
and then we go back home.
Je, mtapokea salamu zake?
Are you receiving his greetings?
Amen.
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 Tuna ndugu yetu Mwatao hapa.
Nelson.
We have our brother Nelson Matao here.
Leo ndio huyo huyo Mungu amemuinua.
Today he is here. God has lifted him.
Alipata ajali ya pikipiki,
He had an accident with a motorbike and he was almost to lose his leg.
mguu karibu upotee, lakini tunashukuru Mungu ama mwanzilishi.
But we thank the God of the founder mother, even if he's limping,
Hata ukimuona anachechea, yeye ana shukrani nyingi, maana ulikuwa mguu usiweko tena.
but he's so grateful because he was to lose the leg.
Kote huko ni kulindwa huko.
So that is to be protected.
Haleluya.
Hallelujah.
Kote huko ni kulindwa.
All that is protection.
Ni Mungu wa mwanzilishi ametulinda.
It is the God of the founder that was protected us.
Na leo jioni ya leo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
And today evening, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, has given us a word.
ametupa neno. Neno linaitwa shukurani.
The word that is called thanks.
Umelindwa, nimelindwa tangu vita vya korona vianze, hata umetiwa nguvu kuiona siku ya leo.
You have been protected. I am also protected. From the beginning of the fight against Corona, we have been strengthened to see this day.
Uko moyoni, wewe na nyumba yako, wasikiaje?
In your heart, you together with your house, how do you feel?
Nasema asante Mungu.
You should say, thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema asante Mungu wetu kwa kukulinda, kukuweka salama jamani.
You just say, thank you, Lord, for protecting me, for keeping you safe.
Mimi hata kuiona siku ya leo nasema asante Mungu wa mama.
Even for me to see this day, I really say, thank you, God of the founder mother.
Mashetani walinijia 2001 wakanambia, wewe 2002 hutaiona.
The demons came to me in 2001. They told me, you'll never see 2002.
Na huu mwilini mwangu humu nilikuwa na vita.
And in my body, there was a fight.
Sasa anaambia hutapona,
So the devil is telling me, you'll never be healed.
Disemba haifiki.
December will never come.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikiangalia aliniponya kifua kikuu,
But when I look around, I was healed of tuberculosis, and he healed me of that.
akaniponya lile. Leo anaambia sitapona kwa nini?
Then why is he telling me I'll not be healed today?
Maana asma haijatakasika kamili,
Because asthma is not yet healed.
haijapona kamili.
It is not completely healed.
Anaambia hutaona 2002.
So the devil is telling me you'll never see 2002.
Lakini Mungu akanijalia kumshukuru, kumwambia Mungu, wewe uliyenitoa ukaniponya kifua kikuu, hii asma si kitu kwako, na wewe huku niita nife na magonjwa ya laana.
But then God enabled me to thank him, telling God, you who took me and healed me of tuberculosis, and asthma is nothing to you. And you never called me to come and die of diseases of a curse.
Amen.
Amen.
Shukurani na kuomba Mungu.
So thanksgiving and praying to God.
Shukurani na kuomba Mungu.
Thanksgiving and praying to God.
Nashukuru kule moyoni mimi alinitoa kule Mungu wa mwanzilishi.
I'm thanking in my heart because God took me from all that way.
Sijui Mariakani.
I never knew Mariakani.
Nikaambiwa Mariakani kuna mtu
And I was told in Mariakani there is a man.
anaitwa Elisha, anahubiria watu wajue kizuizi cha mema ni nini.
His name is Elisha. He's preaching to people to know the hindrance of their good.
Hata upatwe magonjwa na usumbuke, ni dhambi.
For diseases to come to you and have all trouble, it is because of sin.
Sifundishi kule hayo maneno.
I'm never taught there where I am.
Nimeaguliwa kwa maganga ya kienyeji, sijapona.
I've been treated to traditional medicine man. I have never been healed.
Nikapelekwa Kilifi District Hospital,
I was taken to Kilifi District Hospital.
nikalazwa mwezi mzima.
I was admitted for 1 month.
Wakasema hakuna ugonjwa, lakini mwisho wakapima wakasema kifua kikuu kiko hapa.
They said this man is not sick. But after the examination, they said there is tuberculosis inside.
Damu wamepima hawaoni kitu,
But inside the blood, they saw nothing.
lakini kifua nakohoa damu.
But then I'm coughing.
Amen.
Amen.
Nikaokoka
So I got saved
huko zamani hizo, kwa kanisa wanaomba sana,
where I was there, in a church. They are praying very much.
wanasema ukija kwa Yesu utaokoka.
They are saying when you come to Jesus, you will be saved.
Nimevaa hirizi mpaka nimechoka.
I'm wearing charms, I'm tired of them.
Nikasikia kule moyoni, wacha nikaokoke,
So I felt in my heart, let me go to salvation.
maana kila dawa imejaribiwa haijapona, kila mzizi nimekunywa haujafanya kazi.
Because I've tried every medicine, I'm not healed. I've eaten every root and everything, I'm not healed.
Hata baba na wajomba zangu, ndugu zake mama, wamejaribu kusaidia baba kuniagua,
Even my uncles, brothers to my mother, I've tried to help my father to cure me.
nao wameinua mikono, wanasema ikiwa huyu mwana aliumbwa ili apone, awe mwana wa kutuokoa kesho, haya Mungu sasa
They have also surrendered. They are saying, if this child was created to come and save us tomorrow, okay, God.
wameniachia Mungu.
They have left me to God.
Amen.
Amen.
Mungu akili zake
So the understanding of God is infinite.
hazina mipaka. Akili ya Mungu haina mpaka.
The understanding of God is infinite.
Ya mwanadamu ina mipaka.
The understanding of a human being has an end.
Waganga wa kienyeji wameshindwa,
Herbalists have come to an end.
wataalamu wameshindwa.
All the herbalists and traditional medicine men are defeated.
Kila kidonge nilikunywa,
Every charm and every medicine I drank.
mpaka nilikuwa na sanduku langu mimi,
In fact, I had my own box.
sanduku la mabati limejaa tembe za madaktari kila aina,
I had my own box. It was filled with all tablets of all kinds.
lakini kifua ni kile kile.
But then the tuberculosis was still there.
Baba ameinua mikono,
My father has now surrendered.
wajomba wameinua mikono,
My uncles have also surrendered.
wameniachia Mungu.
They have left me to God.
Kumbe shida yoyote hata iwe kubwa namna gani, ukiachia Mungu na utegemee Mungu, wokovu unakuja.
Any problem that you have, however big it might be, once you leave it to God and depend on God, then salvation will come there.
Tatizo lolote duniani katika wewe mwanadamu, ukifika mahali useme mimi nimeshindwa, Mungu angalia wewe,
Any problem in this world that is with you, human being, when you come to a point and say, I am defeated, okay, God is upon you.
hapo Mungu anakuja na kutetea.
That is now the time your help will come.
Lakini ukiendelea kusema naweza, akikuona bado wewe una bidii zako, wasema bado nina kuku sijaichinja,
But when you continue saying, I'm able, and you see that you have your diligence, you say there is something that I've not slaughtered.
ukisema bado nina mganga sijamwendea, sasa Mungu anakaa kando.
You say there is a herbalist I've not gone to. So God is away from you.
Ndio siri yake.
That is now the secret.
Lakini shida yoyote ile kwako wewe mwanadamu, useme mimi ni basi, utegemee Mungu na uachie Mungu, uache akili zako, umempa Mungu nafasi, na hapo wokovu utaingia.
But whatever problem you have that is upon you as a human being, but then you say that's the end of it. You depend on God and you leave it to God. Do not go to understanding. You have given God an opportunity. That is the time salvation will come in.
Makofi!
Let us all clap.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baba na mama walipofika mwisho wakasema, Mungu angalia wewe sasa, kama ulitupa mwana huyu ili awe mwana, kesho tuje tuwe na wajukuu.
That's why my mother and my father, when they came to the end, and then they said, God now is upon you. If you gave us this son, so that he can be a son, that tomorrow we may have grandchildren, then it is upon you, God, because we are all defeated.
Haya, angalia wewe, sisi tumeshindwa. Mungu akaja akanivuta kuokokana, akageuza roho yangu, akanihimiza ende ukaokoke.
Then God came and he brought me to salvation and he changed my heart and he told me to go to salvation.
Kaenda kwa dini.
So I went to the religion.
Alipoona naombewa, lakini ule uzima kamili hauji,
When I saw that I was being prayed for, but then complete healing was not coming,
nikasikia Mariakani yuko mtu anaitwa Elisha, yeye anafundisha kizizi cha mema ya mtu ni dhambi.
I heard that in Mariakani there is a man. His name is Elisha. He is teaching about the hindrance of somebody's good.
Ukiona waomba jambo haliji huwa ni dhambi iko pale.
If you see that you are praying for something but it's not coming, it's because of sin.
Ndio nilipokuja hapa mwaka wa 76,
So when I came here, that is in 1976,
Pasaka mwezi wa 4,
that is in Easter, the month of April.
na kule kwa nilikuwa nimeokoka kwa dini
And where I was there in another church,
Januari tarehe 20, tarehe 20 Januari,
that is 20th of January,
lakini mwezi wa 4 nikaja hapa.
but then on April, I came here.
Maana kutoka Januari mpaka mwezi wa 3, na vile nilikuwa nimeamini kutegemea Mungu,
Because from January to March, and the way I had believed on depending God,
ya ile mizizi na madawa yote nimesema na nife.
all the roots and all the tablets, I had put them aside and said, let me die.
Mungu alipoona nimemtumaini yeye sasa
When God saw that I was solely depending on him,
na sijaifahamu kweli ya kuniponya,
and I had not found the truth to heal me,
ndio akanijalia kukutana na ndugu mmoja.
he enabled me to meet with a certain brother.
Akaniambia Marekani yuko mtu
He told me in Mariakani there is a man.
anaitwa Elisha, yeye anafundisha, twende ukamsikilize.
His name is Elisha. He is teaching. Let us go and listen to him.
Wazazi wameinua mikono,
So my parents had already surrendered, but God pulled me.
Mungu akanivuta. Amen.
Amen.
Walipoachia Mungu tu shida hii, Mungu akaja akaniokoa.
When they left it to God, God came and took me to salvation.
Oh. Aliwaambia baba na mama, mmeshindwa,
I told my father and my mother, you are not defeated.
mmeniachia mimi, haya ngojeni waonyeshe kwamba mimi ni wa kuokoa.
You have left it to me. Okay, let me now show you. Because I am a God of salvation.
Akanileta hapa, nikakutana na mtumishi wa Mungu, mwanzilishi wa kanisa hili, nikaketi na mhubiri, akanifundisha, nikafahamu kweli ya kwamba hata naombewa sipati, ni uchungu wa rohoni na babangu.
He brought me here. I met with the man of God, the founder of this church. I sat down with the preacher, and he taught me. And I discovered the truth that I'm being prayed for, but I'm not getting. It is because of bitterness in my heart against my parents.
Nimechukia baba
I was hating my father.
yuko, lakini nimemzika kitambo,
He was there, but I had long time buried him.
nimemchimbia kaburi, nimemzika.
I had dug a grave and buried him.
Yuko hai lakini nimemzika.
He was alive, but I had buried him.
Sina amani kabisa na yeye.
I had no peace with him completely.
Nikisikia sauti yake moyo wangu unawaka wa.
When I hear his voice, my heart is burning.
Lakini nashukuru Mungu.
But then I thank God.
Nilipofundishwa, nami nilikuwa nimeiva tayari.
When I was taught here, and I was already ripe,
Mwambia pastor niombee.
I told the pastor, pray for me.
Akamwambia lakini kabla hujaniombea,
But I told him, before you pray for me, all that you have spoken,
haya umezungumza haya, mimi hata hivi nazungumza sina amani na babangu.
the way you are talking, I'm not at peace with my father.
Akaniambia hicho ndio kinakuua hicho.
Then he told me that is the reason why you are dying.
Uchungu wa rohoni na mzazi ndio inakutesa wewe.
Bitterness in your heart against your parents. That is the thing persecuting you.
Ndio wewe unasumbuka mwana wewe.
That's why you have all this trouble.
Nataka upone, acha uchungu na baba.
If you want to be healed, forget about the bitterness against your father.
Na sina baba tu, na mtu yoyote yule.
And it's not your father only, but against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaniombea.
He prayed for me.
Ishara ya kwanza niliyoiona hapa, nilikuwa na uvimbe sehemu za siri.
The first sign that I saw here, my private part was swollen.
Wale ndugu wawili wanaenda, mmoja anasema mimi sitaki kufunikwa suruali,
The two brothers, one of them was complaining, I don't want to be covered with a trouser.
niache mimi niwe mkubwa.
Just leave me to grow big.
Ishara hiyo ikapona hapa hapa kwa jina la Yesu.
So that was the first sign I was healed there and then.
Kabla mkutano huo haujaisha wa Pasaka.
Before the end of the Easter crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa enda nyumbani,
I was told now go back home.
amini Bwana Yesu, kifua kikuu kitapona.
You believe in the Lord Jesus Christ. And tuberculosis will be healed.
Na baada ya miezi fulani nikapona.
And after some months, I was healed.
Amen.
Amen.
Mpaka leo naweza fanya kazi ngumu, naweza beba mizigo,
Until today, I can do any hard work. I can carry burdens and luggages.
lakini chanzo ni wazazi waliniachia Mungu.
But the beginning is the parents. They left me to God.
Shida yoyote ile, hata iwe kubwa kwako namna gani, ukasema Mungu niokoe, mimi nimeshindwa,
Any problem that, however it may be big, once you say, God save me because I'm defeated, then salvation will come to you.
wokovu unauona. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo ni mzima.
Today I'm all right.
Ndio mimi ukiletea maneno ambayo yananikosesha na Mungu huyu
That's why if you bring anything that is putting me in contract with this God of the founder mother,
wa mama mwanzilishi, nitakuhepa na kando sana.
I will go away from you.
Maana moyoni na shukurani, kuishi kwangu ni kwa neema.
Because in my heart I'm grateful. I'm living because of the grace of God.
Pepo aliniambia nitakufa 2002
The devil told me I was going to die in 2001 because of my chest.
kwa sababu kulibaki kifua. Nimepona kweli mengi, lakini kifua ikabaki kinanitesa.
I'm healed of many things, but then asthma was still there persecuting me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu
But then I thank God.
akanijalia kuangalia yale aliyonifanyia, kumshukuru kwa yale ambayo amenifanyia, nikiamini aliyenifanyia yale.
He enabled me to look at those things he had done to me and to thank him for what he had done to me, believing the one who did this to me.
Asima kwa kweli inakuja wakati kwa wakati, lakini kifua cha kukohoa damu kimeondoka
Asthma is there truly. It comes at intervals, but then tuberculosis is healed, and that and that also healed.
na mengine mengine. Nikasema hapana, aliyenifanyia yale,
No, I said no. The one who did that to me, this one will also go away.
hii itaondoka. Haleluya.
Hallelujah.
Shukurani pamoja na kuomba.
Thankful together with praying.
Leo asima ikapona,
Today I am healed of asthma.
nalala usingizi wa amani.
I'm sleeping very sound sleep.
Amen.
Amen.
Usingizi wa amani.
Sound sleep.
Nalala usingizi wa amani.
I'm sleeping very soundly.
Kwa hivyo neno shukurani, tusomee Waefeso,
So, the word thanksgiving, read for us. The book of Ephesians,
wa Filipi 4:6.
the book of Philippians 4:6.
Tumshukuruni Mungu, ametulinda, ametupigania.
Let us thank God. He has protected us. He has fought for us.
Vita viko dunia nzima, lakini wewe uko salama na mimi niko salama.
Fighting is there in the whole world, but you are very safe together with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunashukuru Mungu wetu.
We thank our God.
Wanaopona ni wengi kuliko wale wachache ambao wametuacha.
Those who are healed are many, more than those who have left us.
Tunamuomba Mungu aendelee kuitetea Kenya
We are praying to God that he may continue fighting for Kenya and the whole world.
na dunia nzima. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee ndugu yangu.
You read for us.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Basi.
Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Amen.
Amen.
Muombe pamoja na kushukuru.
You pray together with thanking God.
Kuomba pamoja na kushukuru.
Praying together with thanking God.
Waweza kuwa muombaji kila siku
You may be a prayerful person every day, and you are fasting every day,
na unafunga kila siku, lakini neno shukurani huna.
but then the thing thanksgiving is not with you.
Hata washangaza Mungu.
In fact, you are surprising God.
Hili halijawa na lile halijawa na lile halijawa, lakini nilikufanyia hili na nikakuokoa na lile na nikakuokoa na lile.
Okay, this one is not yet come, and this one is not yet come, and that one is not yet come. But then I did it to you, and I saved you from that, and I saved you from that.
Haoni Mungu angao ukitembea unamwambia asante Bwana Yesu kwa asante Bwana Yesu kwa kuniamsha salama, asante Bwana Yesu kwa kunilinda mimi na nyumba yangu.
At least got to see you walking, telling him, thank you, Lord Jesus, for doing this. Thank you, Lord Jesus, for waking me up. Thank you, Jesus, for protecting me together with my house.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaumia roho kila siku, mbona mimi sina kile, mbona mimi sijafaulu pale?
You are burning your heart every day. Why is it that I don't have that? Why am I not successful in that?
Na ukiangalia shetani amekufunika macho, unakufaulu kwa mengi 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 mengi,
And if you look around, the devil is covering your eyes. You have a lot of success, so many success.
lakini hayo amekufunika macho usiyaone.
But then the devil is covering your eyes not to see that.
Anakupa kuona yale ambayo hayajafaulu.
He's giving you to see those things which are not successful in.
Amen.
Amen.
Sasa kadri unavyoishi na roho imejaa ghadhabu, mimi nimeokoka wa nini basi?
So according to how you are living, and your heart is filled with rage,
Tangu niokolewe sina kile.
from the time I got salvation, I don't have that.
Hata ulikuwa umekodisha nyumba, leo Mungu amekujalia una nyumba hata kama ni ya matope, hakuoni, unashukuru.
In fact, you had rented a house. Today, God has enabled you. You have a mud house, even if. But then don't see you thanking him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikaona yangu hapa ya matope hapa,
That's why I had my mud house here.
basi nikaiona kama gorofa na.
So I saw it like a story house.
Amen.
Amen.
Naiona kama gorofa, maana ilikuwa kwa kukodisha, mara nakuja fungiwa mlango,
I was seeing it like a story house. Because there was a tenant for many days. Another time, the landlord comes to close the door for me.
wewe una miezi miwili hujalipa wewe.
You have 2 months of not paid me. Yeah?
Na ni kweli leo nimepata ya matope, nasema asante Mwenyezi Mungu
And it's true. Today I have a mud house. I say, thank you, Lord.
kwa shukurani hizo na shukurani hiyo na shukurani hizo.
Because of the thanksgiving, because of that thanksgiving, because of the thanksgiving, I was never working, that I feel dismayed that so-and-so has got this.
Nilikuwa sitembei, basi nikasikia kufadhaika, ati mbona fulani amepata. Najua yeye alizaliwaje,
I don't know how he was born.
nyota yake inawaka yeye tangu tumboni,
Maybe his star is shining from the time he came from his womb.
mimi yangu ilizima tangu tumboni.
But mine went off from the time I came out from my mother's womb.
Nijifananishe na mtu ambaye nyota yake ilizima tangu iliwaka tangu tumboni.
How do I liken myself to somebody whose star is shining from my mother's womb?
Mimi nasema ee Mungu, washa nyota yangu iliyozima tangu tumboni.
I say, oh God, light my star that went off from the time I came out from my mother's womb.
Huku ninamshukuru.
And I thank him also.
Hata leo nina nyumba kwa rehema zake ya matope, haina floor ndani.
Even today I have a house by his grace, a mud house. It has no floor inside.
Mtoto akitambaa, hata ametoka kuvikwa kasuruali kamefuliwa,
When the children are crawling, maybe wearing a shirt that is a panty that has been washed,
dakika mbili kamekuwa keusi kote, kamekuwa keusi kote.
but then it comes that again.
Lakini sikuona mama wa nyumbani mwangu akinung'unika,
But then I never saw my wife murmuring.
sikumuona akilaumu,
I never saw her blaming.
hata aniambie wewe ulichagua kazi gani ya kuhubiri hii.
Until to tell me, what type of job did you decide to do?
Anashukuru Mungu kwa hiyo ya matope.
She was thanking God from that mud house.
Amen.
Amen.
Mara nyingine ana udongo umeanguka anabandika
Some other time the mud is fallen down, she brings it again afresh.
tena ana mkono bao stili,
And then he plasters it very well.
Trowel ni ile ni mkono anafanya hivi wa.
Yeah, then he's plastering with that mud.
Basi nashangaa unafanya hivi.
Then I'm surprised that you are plastering the house.
Alafu tukatafuta kachokaa tukapaka hapo kwa matope.
And then we look for whitewash and paint it.
Basi tulipopaka chokaa hayo matope, tukawa tumeyafanya permanent.
So when we find the whitewash, that mud, oh, that was like a permanent house.
Ikawa shange kubwa, hata inametameta chokaa.
It was great joy. It is now shining with whitewash.
Tukapiga makofi na hiyo chokaa hiyo juu ya matope.
We were clapping because of that whitewash inside the mud house.
Mungu alipoona ile furaha na ile shukurani,
When God saw our joy and the thanksgiving,
akaona ile furaha na shukurani.
when he saw the joy and the thanksgiving, another place says, rejoice always in the Lord.
Mahali pengine panasema furahini katika Bwana Yesu siku zote, tena nasema furahini.
And again I say rejoice.
Alipoona ile furaha, alipoona ile furaha na shukurani, akasema Rimba, toka kwa matope.
So when he saw us rejoicing, when he saw us rejoicing and the thanksgiving, he said, Rimba, come out of the mud house.
Leo tutakanyaga simiti.
Today we are stepping on cement.
Haya, aliniambia nitakufa 2002.
Okay, the devil told me I'm going to die in 2002.
2001 sita, 2002 sitaiona.
I'll never see 2002.
Haya, leo ni 2000 na ngapi?
And today is 2020.
Kujua shetani ni muongo.
If you want to know, the devil is a liar.
Amen.
Amen.
Ananiambia nitakufa.
He told me you'll die.
Mimi namshukuru Mungu kwa yale aliyonifanyia.
But then I thank God with what God has done to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ananiambia utakufa.
He told me you're going to die.
Mimi nikawa nasoma Biblia inasema,
And I was reading the Bible that says, you will see the children of your children.
utaona wana wa wanao. Kwa hivyo nitaona wajukuu.
So I'm going to see my grandchildren.
Hata ninyi ni mashahidi wako njiani wanakuja.
And you also bear witness they are on the way coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ambayo niliambiwa sitayaona.
Things that I was told I'll never see them.
Kwa ile shukurani.
But because of thanksgiving, I was never shrinking.
Nilikuwa sinyauki mimi. Maana nakaa kwa matope.
Because I was living in a mud house.
Maana sijapona lile.
Because I'm not healed of that.
Nashukuru Mungu wa mama.
I was thanking God of the founder mother.
Shukurani jamani.
Thanksgiving, my dear.
Kushukuru Mungu.
Let us thank God.
Anasema ombeni pamoja na kushukuru.
He says you pray together with thanksgiving.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umelindwa.
You have been protected from the time of this war began until today you are very safe together with your house.
Tangu vita hivi viko duniani mpaka leo uko salama pamoja na nyumba yako Ndiye Bwana Yesu asante.
You tell Jesus Christ thank you.
Somee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Basi wewe ukajaliwa kuwa mtu wa shukurani,
So if you are unable to be a man who is thankful,
utaona ahadi nyingi Mungu anatimiza.
you are going to see so many promises coming to you.
Lakini mioyo ya wengi ni kuhuzunika tu.
But the heart of many are sad.
Mimi niliokoka nini mimi?
Oh, from the time I got saved, from the time I got saved, I don't have this.
Tangu niokolewe sina kile. Tangu niokolewe sina kile.
From the time I got saved, I don't have this.
Mtu wa majonzi.
You are always sad.
Unaangalia yale manyonge saa yote tu.
You are looking at the weak things always.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wiki umemaliza puu mzima.
And the whole week you are very all right.
Na wiki umemaliza ni mzima.
And the whole week you have gone all right.
Umepata kazi hata kama ni kibarua.
You have got a job even if it's a casual work.
Lakini wapata mfuko wa unga.
But at least you are getting a packet of flour.
Unashukuru Mungu.
You should thank God.
Umeandikwa kazi, si ile ya madaraka yako, si ile ya elimu yako, lakini inakupa riziki angalau.
Because you're employed. You don't have that promotion as well. Not according to your education, but at least giving subsistence.
Watoto wanapata kalamu.
At least the children are getting pens.
Mungu akuone unashukuru.
God to see you thanking him.
Unamwambia asante.
You are telling him thank you.
Naamini ulinipa kazi hii.
I believe that you could give me this job.
Hata ile ya madaraka yangu utanipa.
You give me a good job of my knowledge.
Shukurani.
You are thanking him. You are thanking him.
Shukurani.
You are thanking him.
Shukurani. Utaona kesho mlango unatokezea huwa.
You find that tomorrow a door is opening.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata umepewa hiyo, lakini kule moyo unasikitika, unasikitika.
But then you are given that. But in your heart you are so sad.
Makaratasi yangu yote haya,
All my papers here.
elimu yangu hii yote, basi leo niwe office messenger,
All my education. But today to be an office messenger.
leo nifagie ofisi, leo mimi nisimamiwe na mwingine ambaye hata hana elimu kama mimi.
Today to be a cleaner in the office. Today somebody is supervising me who is not educated like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimempita na madaraka.
And I'm more than him in education.
Mungu anakuona huna shukurani.
God is seeing you are not thankful.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mkristo akona shukurani, waweza kufanya dhambi yoyote ile.
And if you don't have that thanks, you can commit any sin.
Unaweza kuasi kama wana wa Israeli waliasi jangwani,
You can even rebel. Like the Israelites who rebelled in the wilderness.
na wameona ishara nyingi, lakini wakaasi baadaye kwa kukosa shukurani.
And they had seen so many signs. But then after that they rebelled because of no thanksgiving.
Musa akasema, watu hawa, amen.
Moses told them, all these people, Amen.
Musa akaangalia watu hawa sio na shukurani hawa,
Then Moses observed these people are not thankful.
akamwambia Mungu, ni heri uniangamize mimi.
He told God, you better make me perish.
Mungu akamwambia mimi sitakuangamiza wewe.
But then God said, I'm not going to perish you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu naye akasema, ishara zote hizi nimefanya mbele zao, mbele za Farao, ishara nyingi, nimewavusha bahari ya Shamu.
And God also said, all these signs I've done before them, before Pharaoh, so many signs. I've made them cross the Red Sea.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wakiona shida kidogo, wanasema Musa, Mungu yuko wapi?
But when they see a problem for a while, they are saying, Moses, where is your God?
Umetuleta nchi na watu wazito wazito wa kutuua,
You are bringing us into a country that has so many big people to kill us.
wamesahau haraka Mungu aliyowatendea.
They have forgotten so quickly what God had done to them.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa,
So my dear brothers,
usiwe mtu unaweza kuwa mwombaji mzuri sana kila siku,
you can be a very good prayerful person, but the thing something don't have is the spirit of thanksgiving.
lakini kitu umenyimwa roho ya shukurani. Amen.
Amen.
Umejaa ukikaa mahali,
When you sit somewhere, God does not see you that you are filled with sadness and bitterness.
Mungu hakuoni una amani, umejaa ghadhabu na uchungu, hata wakosa kusalimia hata jirani.
Even if you want to greet a neighbor, then the neighbor is surprised.
Jirani anashangaa, huyu anisalimii kwa nini?
Why is he not greeting me?
Maana umejaa wivu, waona yeye ana nyumba nzuri au ana kazi nzuri, hata salamu humpi.
Because you are filled with envy. Seeing that he has a good house, or maybe he has a good job, so you don't even greet him.
Unashangaa, anashangaa na wewe.
You are surprised. He's surprised with you.
Mwingine anatembea njiani amejaa mawazo, hata anaingia kwa mashimo na wazayo, kwa nini mimi sina kile?
Maybe you're walking along the road. He's filled with so many thoughts. In fact, you are going into ditches. And what if you're thinking about is God, I don't have that.
Kwa nini mimi sina wokovu ule?
And why don't I have that salvation?
Na ana mengi maishani.
And you have so many good things.
Kusikitika kwako au kuhuzunika kwako si ati ndio Mungu atakupa, lakini kushukuru Mungu.
So your sadness, or maybe your sadness, it's not because of that God will give you, but then thank God.
Anasema ombeni pamoja na kushukuru.
He said, pray together with thanksgiving.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Nishuhudie kidogo.
I testify a little bit.
Niliona pasta huyu,
This pastor,
juzi juzi alikuwa na wasiwasi hapa.
Recently he was very worried man here.
Amen.
Amen.
Ana mahali hata pa kujenga plot nzuri yenyewe,
He has a very nice plot. He can build a house.
lakini amejaa wasiwasi, atafuta kubwa kubwa huko huko.
But he's filled with worries, looking for big things.
Nikamwambia hata wewe hata si una msingi tayari pale,
I told him, no. You already have a foundation at home there.
bado kuinua tu.
Why don't you lift it up?
Hapa Mariakani si pa mashamba hapa.
Mariakani, you don't have to look for a field here.
Muombe tuko, muombe Mungu afanye mlango, uinue ile nyumba.
You pray to God to open up the doors. Then you build up your house.
Mariakani ni mahali pa kuishi, mashambani ni huko nje nje huko.
Mariakani is a place for you to live. You can get fields outside there.
Amen.
Amen.
Mariakani watafuta shamba kubwa la wapi?
But when in Mariakani, you're looking for a big field.
Na wewe una mashamba mengi huko Malindi.
Where do you get it? And you have been living in Malindi.
Alipokubali akasema ni basi.
When he agreed, he said that's the end of it.
Alikuwa anaenda mbio huyu mzee wetu huyu.
He was running very far, this old man.
Akakubali ni basi pastor.
Then he agreed, he said, that's all, that's okay, Pastor, I've heard you.
Nimesikia. Mungu akafanya mlango.
Then God opened the door.
Leo anajenga.
Today he's constructing.
Makofi.
Let us all appreciate that.
Akajaliwa ni kweli.
He was unable to say that is true.
Akashukuru Mungu.
He thanked God.
Ni kweli mimi hata na nyumba ndio hii. Hata msingi ndio huu.
Truly, truly I have a foundation here. I have a foundation here.
Anataka kuacha, anatafuta kwingine.
And I want to forsake it. He's looking for another place.
Nikamwambia hapana.
I told him, no.
Hapa hapa.
Right there.
Amen.
Amen.
Leo kuna ishara imefanyika.
Today there is a sign there having been made.
Kuna nyota imeangaza
There is a star that is shining by the prayers of the servant of God.
kwa maombi ya mtumishi wake Mwenye Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Alipojaliwa kushukuru Mungu.
When he was unable to thank God, the devil had covered his eyes.
Shetani alikuwa amemfunga macho. Aliposema ni kweli na hata msingi ndio huu ninauacha.
But when he said it, that is true. Even the foundation is here and I'm forsaking it.
Natafuta nje.
I'm looking for other places.
Akaregesha mawazo yake pale.
Then he brought back all his thoughts there.
Akajaliwa shukurani.
He was unable to be thankful.
Amen.
Amen.
Leo Mungu anaenda kumlaza mahali pazuri.
Today God is going to make him live in a very good place.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tumalize.
You read for us again so that we may wind up.
Kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication and thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus.
Kwa hivyo tunapoenda kuomba, kwanza tunamuomba Mungu,
So when we go down kneeling, first we pray to God,
Tunamshukuru kwanza, si kwamba tunamuomba.
We thank him first, not to pray to him.
Tumemuomba tangu shida hii ianze.
We have prayed to him from the beginning of this problem.
Sasa tunamshukuru Mungu.
Now we thank God.
Tumepewa nafasi ya kumshukuru na hatuachi kuomba, lakini leo tutamshukuru.
We have been given an opportunity to thank God. And we don't forsake praying, but today we thank God.
Tumwambie Bwana Yesu asante kwa kutujalia neema ya ulinzi.
You tell Jesus, thank you to enable us the grace of protection.
Umetulinda tangu vita vianze dunia nzima, hata bado ninatembea mimi na nyumba yangu.
You have secured us from the beginning of this fight. We are still walking together with my house.
Asante Mungu wa mwanzo.
Thank you, God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Alafu tena unamwambia nizidishie moyo wa shukurani.
And again you tell him, give me more the heart of thanksgiving.
Tumshukuruni Mungu kwa kutulinda na kukuokoa.
Let us thank God for protecting us and for securing us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumwambie Bwana Yesu asante kwa huo usalama, hata mimi bado niko hai.
Let us tell Jesus Christ, thank you for the safety from the time of this beginning of this fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ombeni pamoja na kushukuru, haja zenu ajue ni Bwana Yesu ndiye ajue.
He says, pray together with thanksgiving. And let your request be made known to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliposhukuru nikaona kifua kikuu kimepona Bwana.
When I thank God, I saw that tuberculosis was healed.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Ninyi ni mashahidi.
You also bear witness.
Amen.
Amen.
Juzi nilitoka machozi mimi.
Recently, I was weeping.
Mimi nioze mwana
I, my children to marry.
ni faraja kubwa sana.
That is great comfort.
Haya yote ni kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
All this, it is by the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliniambia sitaona wazukulu.
He told me that I'll never see my grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya nimewaona sasa.
Okay, now I saw them.
Nimewaona.
I have already seen them.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakwambia utakufa.
He's telling you you'll die.
Utakufa bila nyumba.
You'll die without a house.
Utakufa bila kile.
You are going to die without that.
Mwambie pepo ni muongo.
You tell the devil you're a liar.
Aliyeniokoa na lile ataniponya na lile.
The one who saved me from that will also save me from this.
Haleluya. Na utaona Mungu anakuokoa na mengi.
Hallelujah. And you see God saving you from anything.
Anakuokoa na mengi.
He will be saving you from anything.
Unapokuwa mtu wa shukurani, wa shukurani, wa shukurani, wa shukurani.
If you are a man of thanksgiving, thanksgiving, thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
Let us all stand up.
Unapokuwa mtu wa shukurani, wa shukurani, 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 utaona wokovu pale, mlango pale, mlango pale, mlango pale.
When you are thanksgiving, you are a man of thanksgiving, thanksgiving and thanksgiving. You will see salvation there and doors there and doors there opening.
Funge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru wewe Mungu wa mwanzilishi kwa ulivyotulinda tangu vita vianze dunia nzima mpaka umetupa nafasi hii ya kurudi kukuabudu wewe na kukushukuru wewe kwa ulinzi sisi tulio hapa na ndugu zetu wote dunia nzima. Naamini Bwana Yesu wewe umetulinda, tena unazidi kutulinda na kutuokoa na vita hivyo. Naamini Baba umetulinda, tena utazidi kutulinda, maana wokovu watoka kwako Baba. Tujalie kila mmoja moyo wa shukurani Baba. Wewe unapendezwa na shukurani, upendezwa na mwanadamu kuwa mtu wa wasiwasi, unapendezwa na mtu mwenye moyo wa shukurani. Popote atembeapo, aonaye makuu uliyomfanyia, umuumbie kila mmoja moyo huo wa shukurani. Asante Baba, nakushukuru. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa wokovu mkuu ambao umedhihirisha kwa yule ndugu na yule dada na yule kijana. Asante. Haja kukushukuru wewe, mjalie kila mmoja ndani ya moyo wake moyo wa shukurani. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, hapo ulipo, tumwambie Bwana Yesu asante.
My brothers, where you are, let us tell God, Jesus Christ, thank you.
Umetuhifadhi hai mpaka leo,
You have made us alive up to today.
umetuokoa mpaka leo, umeniokoa na lile mimi na nyumba yangu.
You have saved us up to date. You have saved me from that, together with my house.
Mwambie asante kwa kunilinda, asante kwa kuniokoa na lile.
Tell him thank you for securing me. Tell him thank you for securing me from that.
Una mengi ya kumshukuru nayo.
You have many things to thank him.
Tena tumwambie Mungu wetu asante kutuokoa taifa letu la Kenya na dunia nzima.
Let us tell our God thank you. And save our country Kenya and the whole world.
Kwa imani tunaamini tumeokolewa
And by faith we believe we are all secured from this calamity.
na pigo hili. Hebu tumshukuruni Mungu.
Let us all thank God.
Asante Mungu. Tunakushukuru Mungu.
Baba, asante Baba kwa usalama. Asante Mungu kwa usalama. Asante Baba kwa ulinzi mkuu. Umetuokoa mfalme wa amani. Umetulinda Baba wa mbinguni.
Bwana, endelea kutuokoa na kutetea taifa letu Bwana.
Dunia nzima. Asante Bwana Yesu. Asante mchungaji mwema. Asante Baba. Asante matendo usalama na asante Baba, tukushukuru. Mungu wetu ni asante kwa huo usalama. Amen. Asante Baba. Amen. Asante Bwana. Amen.
Amen.
Shukrani
Thanksgiving,
kitu kikubwa sana.
something very great.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Na msihi Pastor Changote atufungie ibada.
Pastor Chango to close the service with a word of prayer.
Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema, Mungu wa mama mwanzilishi uliendana na mtumishi wako. Baba, tunakushukuru kwa kutufikisha Bwana siku ya leo na kutuongoza katika ibada ya leo. Tazama, tumeanza pamoja nawe, hivi sasa tumefika tamati ya huduma ya leo. Baba, tumesema asante kama vile neno leo lilizokueleza kwamba tuwe watu wa shukurani. Baba, tunakushukuru hata kuweza kufunguliwa. Baba, nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na unaenda kumtia kila mmoja hiyo roho ya shukurani ili jina lako likatukuzwe. Asante Baba kutenda, asante Baba kufutua kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana.
Hivyo tumeanza, hata kesho tuko hapa tu.
We have begun that way. Even tomorrow we are here again.
Tunaenda mbele.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana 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 sana.
Amen, amen, amen. Amen.